Sasa Nairobi, Kenya, siku mbili, wiki mbili hizi zilizopita kulikuwa na story ambayo imetrend sana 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 sana, ambayo imeshangaza watu wengi sana East Africa nzima na Afrika kwa ujumla, na nitakupa backstory kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na hii story. Sasa miaka 19 iliyopita kwenye hospitali moja nchini Kenya kuna wamama wawili walilazwa. Kila mmoja alikuwa amelazwa ili kujifungua. Kuna mmoja alikuwa na mimba ya miezi 7 tu, lakini kuna mwingine aliambiwa kwamba ana mapacha watatu ambao atajifungua, na alijifungua kwa operation. Kwa hiyo wote walijifungua kwa operation. Yule mwenye mapacha watatu akajifungua watoto, alivyoamka akakuta na watoto wawili tu, lakini yule mwingine akamwona mmoja mmoja akaambiwa yuko kwenye incubator. Mwingine ambaye alikuwa amejifungua mtoto wa miezi 7 tu, naye akapewa mtoto wake. Lakini sasa fast forward, maisha yakaendelea kama kawaida. Fast forward 19 years later, sawa, kuna mdada mmoja yuko mitandao ya kijamii inaunganisha watu, yuko kwenye mtandao wa kijamii, akawa ameona kwamba akaona kama kuna mtu anafanana naye hivi, akamclick. Alivyomclick akaona mbona huyu kama mimi, yani ni kama mimi, niende nione kama kuna mtu anafanana na mimi kabisa yani. Kwa hivyo mclick akaona kama huyu mbona anafanana na mimi. Kwa hiyo akaanza kuongea naye, akamwambia unaitwa nani, wakajibiana, wakawa wanaongea wanaongea wanaongea, mwisho wa siku wakakubaliana kwamba watembeleane. Kwa hiyo walivyotembeleana wakaona kwamba mbona tunafanana kila kitu, mpaka sauti, kila kitu, rangi, sura, kila kitu. Kwa hiyo akasema labda hapa kuna kitu. Wazazi wao walivyo connect wakagundua kwamba kumbe walizaa kwenye hospitali moja na siku moja. Unaona, yani wakati mmoja, kwamba walikuwa wote walilazwa hospitali moja na wote walijifungua hospitali moja. Kwa hiyo inawezekana hapa kukawa kuna kitu. So far sasa hivi tunasubiri majibu ya DNA ya dada hawa wawili ambayo yata reveal kama ni kweli ni wana undugu, kwamba ni mtu na dada yake kweli, kwamba kuna switch up ilifanyika hospitali au vipi. Kwa hiyo majibu ya DNA bado hayajatoka, ndo ambayo anasubiria. Ndio story kubwa inayo trend nchini Kenya sasa hivi. Tukauliza DADAZ, kama kawaida tunaenda na what's trending. Tukauliza kwamba umewahi kukutana na mtu yani ukamwangalia ukasema huyu kama hatuna undugu huyu babangu anaweza akawa kidogo
Baba hajapita.
Alipita baba.
kidogo.
Baba naye.
Ushakutana na mtu alafu ukahisi kwamba una undugu naye, yani somehow kama
Eh, unajisikia kama wewe
Yaani
tumeshare damu, kama
mzee
unamwangalia yani
damu moja huyu,
Osmani hapa, mzee Osmani kama alipita maeneo ya
kama kapita hivi yani.
kama damu moja huyu.
Tandale. Inategemea, mimi binafsi yupo mtu au watu ambao unafananishwa nao pia, hata ukikutana nao unajiona kama tunafanana. Nakumbuka kuna siku moja miaka kadhaa iliyopita, kama miaka mitatu minne hivi, nilikuwa niko Mashauzi Classic pale, walikuwa wanapiga pale Mango Garden kabla haujabomolewa ule ukumbi. Akaja Mwanaeri yule mwigizaji yule, akanifuata, damu nne, mimi nakaa kisiwani nafanya mambo, niko nafanya mambo ya saluni, urembo na nini, ila watu wengi wananiambia nimefanana na wewe. Nikamwambia nimefanana naye, nikamwangalia, lakini kweli angalia kidevu chako na changu kama vile kuna mfanano fulani hivi. Nikasema okay, basi ngoja tupige picha. Akapiga picha na mimi, zile picha ziko Facebook nikaziposti, ziko nyingi tu, ilikuwa bado sijanenepa nenepa sana. Ushanaelewa? Yupo mtu mwingine anaitwa MC Feti. MC Feti nafananishwa naye sana na watu. Mpaka asema wewe ndugu yako MC Feti, Feti akikutana naye, yule mwanne ndugu yako. Ushaelewa? Mpaka mwisho wa siku tulikuwa hatujuani, tukaja kuwa marafiki, tumekutana Facebook tukawa marafiki. Kumbe naye anakaa maeneo ya Mwananyamala, tukaja kuonana siku hiyo tukitembea watu tukienda kwenye mashughuli hivi hivi, nyinyi mapacha, nyinyi ni ndugu. Hatuna udugu wa aina yoyote ile, lakini nini ni marafiki kutokana na nini watu kutufananisha kwamba Feti umefana Mwanne yule mtangazaji. Mwanne kuna dada mmoja aitwa Feti umefana naye, tukasachiana kwenye mitandao ya kijamii Facebook. Mwisho wa siku unakaa wapi? Mwananyamala Msisiri, Msufini sehemu gani? Mimi nakaa kwa Kopa. Mwisho wa siku tunakutana live, yeye MC, mimi mtangazaji, mambo yanaenda. Kwa hiyo ipo hivyo, unajikuta mtu unafanana naye au mtu kafanana na wewe, watu wanadhani ni ndugu yako, kumbe maskini ndugu sio ndugu, watu wawili wawili tu duniani. Unaweza siku kwa umefanya jambo, mtu kafanya jambo, Mwanne tulimuona kavaa dira, mavazi yake na yeye kama yangu, wewe Feti kavaa kitu fulani ndio yeye nakwambia. Mwisho wa siku unafuatwa, haya kulikoni. Kuna siku moja huyo wewe Feti aliwahi kunipigia simu, niitoe hii story. Ah, ngoja niache.
Bana, na wewe usitease na stories.
Ah,
Kama unataka kusema
Ngoja
unanihusu.
sema.
niache, ngoja niache.
Unataka